Jambo la pili ni kuleta hali ama mécanisme ya coordination conjointe, donc sécurité watumike kwa pamoja ili kwamba kuonekane usalama. Na jambo la tatu kulinda donc mipaka ya nchi, intégrité ya nchi kuonekana kwamba imepewa nafasi kubwa. Na vitu nimekamata kama vile vitu vya maana katika hii accord, kuna kuwa mategemeo, kuna kuwa espoir ya kusema kwamba ile manani ile vita inaweza ikaisha. Jambo la pili, kunaonekana kwamba kwa ngazi ya kimataifa wameunga Kongo mkono ama wameunga kutafuta kumaliza vita. Na jambo la tatu, inaweza ikasaidia uchumi wa nchi sasa uanze na kusonga mbele. Kama kisi tunaona leo hakuna mtu anaweza entreprendre activité yoyote ile zaidi hapa kwetu, ni kama vile mtu hajui ni investir nitafikia wapi, nakuta kama vitu vyote viko bloqué. Lakini pamoja na hiyo kuna hatari ambazo zinaambatana na hii mkataba. Ya kwanza, hakuna mesure contraignante imetolewa pale. Ni kama vile walisaini mkataba, mtu anaweza kalamuka, Rwanda anaweza kalamuka kesho nasukuma wajeshi 10,000, hakuna mwenye ataiuliza. Et d'ailleurs banaipatia siku mingi sana, miezi 3, pour que wako bangali banafanya nini Mkongo kwa ile miezi 3. Jambo la pili, hakuna haki na kutia watu muhaki zao, justice na réparation hakuna. Mtangazaji, watu walikufa wengi, watu walikufa wengi. Sasa wale watu ni kama vile wanawaambia muende tu hivyo, muende hivyo, vyenu vinaishia pale, na tuanze maisha mapya. Na havikuwaki wakati kulisha kuwa détecté crime de guerre, crime contre l'humanité, au besoin même génocide, communauté internationale hainge nyamaza kimya kwa vitu hivyo. Jambo la tatu, kunaonekana intérêt za Baamerike zinapewa kipao mbele. Baamerike bana bénéficier, banafurahi, lakini tusisahau kama tukianalyser mbali tutakuta kwamba wao ndio walikuwa nasukuma Rwanda kuya kufanya vita, kwa sababu walikuta njia yao imefungwa, sasa il fallait vita vikue, wanaprofiter sasa kwa udhaifu wa viongozi wa Kongo, wanasema occasion hii. Nimalizie kwanza kwa jambo la kusema kwamba ku niveau ya Afrika inaonekana kwamba hakuna watu wanaweza kumaliza mzozo. CEPGL inashindwa, Union Africaine inashindwa, CEEAC inashindwa, pour que Amerique ndio aende maliza. Donc hayo ni mambo yanaonekana kwamba hayatembei. Mtangazaji, naweza nikamalizia hapo kwanza kwa hili swali lako.
Merci Bwana Patience kwa uchambuzi ambao umefanya kwa yale ambayo umeyaona ambayo yanaweza kuleta matumaini, na kama vile ulisema kila kitu kinaweza kuwa kina matumaini yake na pia kinaweza kuwa na vinyume, hakiwezi kuwa na matumaini tu bila kukosa vinyume. Ukisoma kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya wapinzani wa Kongo wamoja walienda kinyume cha hayo makubaliano, wengine waliyakubali. Nimesoma hapa hapa mchana kwamba mpinzani Katumbi Chapwe ameweza kuféliciter ama amesaluer ile accord ambayo imekuwa signé huko Washington. Sijui labda kwenye mitandao wanaandika andika tu. Bwana Sere Marega, unaweza kutuambia eske kwa kweli nyinyi kama Ensemble pour la République ambao kesho mko mnafikiri kwamba mnaweza kupigania pouvoir, eske ile accord inawafundisha nini ama inakuwa na somo gani kwenu?
Merci beaucoup, monsieur le journaliste, pour l'invitation. Tunapase kusaluer population congolaise yenye naishi Uvira. Tunawapatia pole kwa matatizo na mateso yenye wako wanasubir mwa hii Kongo, notamment pa Uvira, ya kupigwa kwa masase kila wakati na vitu vingine vibaya vyenye tuko tunateseka navyo. Je salue ba membre bote ba Ensemble pour la République, donc ba cadre na ba membre sympathisant. Tunasalie aussi Guylain Kikwire Karango ambayo ni fédéral Na tumalizie kwa kusalimia wacodébatteurs benye tuko nabo mu radio. Il est vrai, mimi ni Sele Marega Marcelin, niko communicateur territorial na wa mu ville ya Uvira wa chama cha Ensemble pour la République chake bwana président national Moise Katumbi Chapwe. Bwana mtangazaji, nitajibia question yako, mais avant que nifikie pale, nilitaka kwanza niseme kitu ambacho hizi maaccords ni question ya mtu binafsi, appréciation ya mtu binafsi, parce que kama ulifata président national wa Ensemble pour la République, il a fait sa déclaration individuelle, personnelle, hakuengager parti wakati anafanya déclaration ya kwake, ce qui fait juridiquement il n'engage pas le parti, mais il a donné ses avis comme un citoyen congolais. Deuxième élément, vous allez voir qu'il y a une petite contradiction entre benye yeye aliandika kumitandao, benye alisema na benye Olivier Kamitatu alisemaka juzi wakati banamaliza kusigner accord. C'est ce qui fait que mie en tant que communicateur wa parti nasema kama le président national wa parti yetu alisema benye alisema sa vile un individu, un citoyen congolais mwenye anapasha kutosha maoni ya kwake, mais n'a pas engagé le parti. Et donc, pour nous, le parti Ensemble pour la République, à moins le changement à la dernière minute, tuliregretter sana kuona Congo iliwahi kuestimer kama la paix de la RDC ne peut se retrouver que à Washington, ne peut se retrouver que à Doha, ne peut se retrouver que en Angola, ne peut se retrouver que en Nairobi, au Kenya, et pourquoi pas au Burundi, à Bujumbura. Ce que mie niko na comprendre kama benzetu benye biko na pouvoir, l'union sucrée contre la nation, ebo banajita union sacrée pour la nation, mais moi je l'appelle union sucrée contre la nation. Donc biko bana tâtonner, hein, mu façon yabo ya kudiriger pays, biko bana tâtonner, c'est parce qu'ils n'ont pas été préparés kukuya kudiriger pays, ils ont été préparés kufanya manifestation. Alors ils sont arrivés au pouvoir de la manière que tous les Congolais connaissent bien, 2018, et c'est pourquoi biko banacheza na pouvoir yenye biko nayo. Mais quelque part, kama utanipermettre bwana mtangazaji, ku deuxième tour de rôle nitakusomea hizi manani zote, ma contenu ya hii accord, pour que population au moins kuwe na idée, ielewe ni nini yenye biko banazungumzia. Hapana huwa kugusagusa himoya himoya, tutasoma zote pour que bazielewe mzuri.
Voilà, asante sana bwana Sele Marega. Ni ukijua kwamba sijui kama tungekuwa na mwanasheria humu tungemuuliza sheria inasema nini wakati mtu anadéforme jina ya mwingine. Sie tunajua kama c'est l'union sacrée, haiko union sacrée, tunajua kama ni union sacrée. Mwanasheria sijui wanaweza kusema nini wakati una déforme jina. Turudie kwake bwana Gregoire. Bwana Gregoire la Penzi, wakati sijui unaweza kuwa na analyse gani wakati Moise Katumbi Chapwe ndiye kinara wa Ensemble pour la République anasema kauli, qui encore
Communicateur wa parti.
anasema naye ingine kauli na bwana Marega anasema kama donc il muengage ye peke. Est-ce que vraiment unaweza kuona kama ile parti, est-ce que unaona kama muko kameme wale watu wana émettre sur la même longueur d'onde, wakati huo anasema mwingine ana contredire na wanamwambia kama ça vous engage, et qui engage l'ensemble si ce n'est Moise Katumbi? Wewe unaweza kusema nini?
Asante sana ndugu mtangazaji, acha ni salimu wasikilizaji na wenzetu ambao tunapatikana pamoja hapa, na pia acha nipatie raia Uvira pole ambao wanaendelea kuwa attaqués na choléra ambayo vraiment inaendelea kuravager watu. Tunawaambia waendelee kushika kanuni za afya ili wasiendelee na kuwa attaqués na maambukizi ya ugonjwa huu. Par rapport na question yako ndugu mtangazaji, swali ambalo unataka kuuliza, acha kwa ni revenir juu ya accord. Peut-être mwenzetu Miruo ndo atatufasiria zaidi accord nini manake. Wakati niliona ile accord nilisikia ndo machozi na nilikumbuka vitu ambavyo vilikuwa napita hapa nyuma 2011, 2014.
Ndio biko naonekana sasa wazi. Iko sasa vile vitu wenyewe vilikuwa mjipo, sasa banafunula jipo, vitu vionekana. Ndio wetu tuko naishi kwa leo. Wakati nilisoma ile accord, nilisoma mwe point ine. Hauwezi sema kuwa utaheshimia mipaka ya mwingine wakati uko mwinchi ya mwingine. Ile haiwezi, tena unasinye kabisa. Hauwezi sema kuwa mtasekiriza. Ilikuwa inatafutwa depuis zamani. Hii po walikuwa naitafuta kwamba Congo ikuwe na sécuriser na Rwanda. Na kwa hii accord, kwa hii point yenye banakuwa na proposer, bana proposer kwamba wa polisi na armée yenye itakuwa ku est, yenye itakuwa ku est itakuwa na vala tenue tofauti na yenye iko mu Congo Central. Donc mkatikati ya Congo. Na hii mtaiona après hii accord. Ndio vitu viko naonekana sasa wazi. Na kusema kuwa watatraquer FDLR, wakati niliona hii point ya kutraquer FDLR nilikumbuka 2011. 2011 Rwanda iliingiza tena masoda huko. Iliingiza bila hii accord. Nilikuwa najiuliza hii accord ndio maana nasema kwamba balifunula wenyewe biko mjipo. 2011 Rwanda iliingiza basoda humo kia kutafuta FDLR, sema baitraquer. Hatukuona hata soda moya wa Rwanda mwenye alirudia. Na hatukuona banaenda banabeba FDLR kukichwa banairudisha Rwanda. 2014 ilijirudia tena, wengine balikuya humu Kongo kutafuta FDLR, hatukuona mwenye alirudia. Na nakumbusha kuwa MONUSCO alikuwa anarudisha FDLR, alipana raporo, alisema kuwa alirudisha plus de 1000 FD, bila hata combat, lakini kwa leo wanasema batatraquer, donc bana revenir tena mu 2011 bakuye batraquer. Hii question wakati niliona nikasema ni kamba mshingo hii tena tunajua.
Et à la question, bwana Grégoire.
Kwa kurevenir ku question ambayo unatoka kuuliza juu ya bezetu ba ensemble, parti politique iko na autorité moya, iko na guide moya na ni Moise Katumbi. Wanapaswa kujialigner. Wakati walikuwa wanampigia debe hapa, wakati alikuwa candidat, wote walikuwa na jialigner. Haiko leo ndio wataanza ku contredire. Kwa hiyo nadhani que propos za Katumbi zinaengager parti na propos za mwenzetu hata wa SD, ulisabu wa SD. Wa SD kwa leo wanaonesha déjà tendance yao kabambi ya kuunga président wa république mkono. Hawezi kuwa na contredire. Donc bien président wa république Felix Antoine Tshisekedi atasema leo bote wanapaswa kujialigner na sio kusema kwamba hapa biko contre accord wakati autorité morale wabo yeye iko pour na président Felix.
Voilà, merci beaucoup bwana Grégoire kwa huo mtazamo wako. Nitarudi kwanza kwake bwana Patience. Bwana Patience, mulitaka kuonyesha kwamba katika maaccord hakuna kipengele ambacho kiligusia adhabu ambayo anaweza kupewa yule mwenye ata violer ile accord, lakini ukisoma déclaration ya Trump anasema, nitaisoma kwa Kifaransa, inasema hivi: "Trump avertit Kinshasa et Kigali", ninamnukulu, "Celui qui violera l'accord de paix rencontrera les États-Unis sur son chemin." Sijui wewe kama politologue, wakati anasema atakaye kiuka watakabiliana na Umarekani, unaweza kuwa na analyse gani, bwana Patience?
Ndugu mtangazaji, unajua kama formation yangu ni relations internationales, na mu relations internationales kuna terme tunasema les accords sont appliqués de bonne foi, c'est-à-dire ni kwa utashi wa mtu ndio ana appliquer accord. Ndugu mtangazaji, accord iko na étapes zake, na hizo étapes huenda ukiangalia mzuri hazikukuwa respectées. Labda baniambie kama ni accord simplifié, lakini kama haiko accord simplifié, étape ya kwanza ni négociation, majadiliano, watu wanaongea na wakimaliza kuongea wanaweza wakatumikisha médiation kama vile yenye Etats-Unis ilifanya. Na wakati Etats-Unis walifanya médiation, wanaingia kwa étape ya pili, ni signature ya accord. Na wakati wanamaliza kusigner accord, kuna étape ya tatu, ratification. Na hii mu pays, mu nchi yetu, pour que accord kuwe ratifié, napashwa enda ku parlement, parlement na iétudier, ikiikubali naenda ku présidence, njo wana ipromulguer. Sasa mpaka leo parlement haija ratifier hii accord. Après ratification njo naingia en vigueur, inaanza kutumika, c'est-à-dire banaweza signer Na inafanya miaka 10 bila kutumika, paske ndivyo ndio procédure normale ya accord. Après entrée en vigueur ndio inakuwa sasa mise en œuvre concrète. Sasa wale watu wa Goma watakuwa wako muhali gani ikiwa parlement naweza kukatala leo kwamba hii accord hatutaki? Après pale kutakuwa suivi, évaluation na kuko kipengele ya révision. Sasa mtangazaji, mu relations internationales kila nchi zote zinalingana. Bakienda mu assemblée générale, États-Unis ni nchi kubwa, lakini États-Unis kivote mu assemblée générale na Burundi naye na vote, c'est-à-dire ni sauti moja. Wataambia États-Unis kwamba wewe ndio uko na sauti mbili parce que uko mkubwa. Hapana. Kitu cha pili, mtangazaji, tuko na organe chargé na kuveiller kwa amani ulimwenguni, ni Conseil de sécurité. Mais comment États-Unis inaweza jitosha mu Conseil de sécurité inakuya ifanya affaire ya Kongo kuwa kope yake? Et pourtant Conseil de sécurité ikamata ma résolution. Comment résolution za Conseil de sécurité hazikuwa respectée? Unaweza niambie nihakikishe kwamba simple accord ndio itakuwa respecté wakati résolution ya Conseil de sécurité haiko respectée? Bien sûr, kitu kinaweza ongezea pale ni kwamba tuko na maexemple za hivi zilisaidia mu ulimwengu kama vile Angola. Angola balijikuta wanateseka sana na Jonas Savimbi, balikuwa obligé kuingia mwa hii formula parce que walikuwa elewa kama mwenye iko na batesa ni États-Unis. Wakasema huyu bwana Paul asiendelee kututesa, tukubali tu kumpatia. Ndio maana uliona Angola vita iliisha, Savimbi akauawa bila kujua. Tuko na nani na dossier kwenye kulikuwa problème na Iraq, Kuwait. Kuwait nao Angola balipana pétrole, Kuwait nao bakapanya balipana, amani kaingia. C'est-à-dire hiyo mécanisme yenye iko ndio, lakini ujue kama mu principe mu nani mu relation internationale kuexécuter ni de bonne foi na hawezi contraindre nchi kuexécuter accord.
Voilà, huyo ni bwana Patience ambaye anasema kwamba yaani mtu anafanya kwa utashi wake, kwa kutaka kwake mwenyewe, hapana wamshinikize. Bwana Isa Baindulo, wewe ni wa chama cha UDPS kilichoko madarakani. Wakati wanasema maaccord, mnenaji ama wapiganaji wa M23, tuseme viongozi wa M23 walisema wao hayo maaccord hayawahusu, na leo kuko walisema après les accords c'est maintenant 48 heures tuko hapa, si hatuendi fasi. Sijui kwa upande wenu kama serikali mliupokeaje wakati mtu anaweza kujidai maaccord déjà signé mbele ya mawaziri wa mambo ya nje, huyo naye anakuja kujidai vile. Sijui hayo madai mnaweza kuyapokea namna gani?
Bwana mtangazaji, mbele ya kujibu swali lako nitakwenda kuambia mwenzetu Sere Marega na Nyange wakwe wanafata autorité morale wao, wasikuwe wanakia fanya théâtre ku plateau. Ile nyoko wanafanya ni théâtre, na kama mtu iko anashindwa kufata nani autorité morale wake, ayue siasa jiko nafanya. Hauwezi sema mtu sawa Moise Katumbi nani numéro 1 Martin Fayulu, kisha unasema yeye binamwangaje yeye.
Martin Fayulu,
Sasa quelle folie! Mko munaacha kuambia watu vitu vyenye haviwezi kuwezekana ku radio. Ambia watu vitu ambavyo vyenye viko hapa. Tunakuja ndo kuelimisha ndo watu, hatukuja hapa kudanganya watu. Unasikia bwana mtangazaji? Na nitakwenda kuambia mwenzetu Patience, hiyo mathéories yenye uko nasema ni théories za kumasomo. Ukikuwa kwenye siasa, siasa inaprime vitu vya mingi sana mu siasa ya ulimwengu. Na kwa swali lako bwana mtangazaji, unaniuliza
madai ya M23,
kuhusu mada ya M23. M23 wamelaliwa, ni mgomba mfupi.
mgomba mfupi.
Mgomba mfupi wamelaliwa. Mimi nakwambia hivyo bwana mtangazaji, sie kwetu kwa UDPS tunasema kama M23 iko wake ni coquille vide, ni bapantin. Tunavisemaka kila wakati ni coquille vide ile, na ndio maana sisi tulisema ya kwamba tutaongea na Rwanda, na wakati tutakwenda kuongea na Rwanda, tukimaliza na Rwanda hakutakuwa kitu, bwana mtangazaji, hakutakuwa kitu. Rwanda ikitoka tu wote watakimbia. Kuko nini? Mwivu atabakia pale Bukavu, mwivu unajua mwivu atabakia pale Bukavu, mwivu atakamata silaha pale, sasa atakimbia. Niko naambia wenzetu wa Sere Marega Wanyange, hii nchi ni nchi yetu sie wote.
Unasikia bwana mtangazaji? Na wale wa experts wenye Kongo ilibeba kule. Kongo ikubeba babumbafu waseme si hatuko kitu, Rwanda ndio itafaidika. Sasa mali ni za nani? Mali ni za Rwanda, ni za Etats-Unis, ni zetu. Mali ni zetu. Kama vile Patience alisema hapa, bwana mtangazaji, accord yenyewe ilikuwa nani Angola iko siku mingi ilisumbuka sana ile wakati ya Jonas Savimbi. Lakini walifanya nini? Hapana, tunaweza hangaika na sisi tuko na mali yetu. Wakafanya nini? Savimbi alikuwa sacrifié. Na wakati Savimbi alikuwa sacrifié, na wengine watakuwa sacrifié, na ndio maana M23 inasema bana Kongo inasema sema si hatuijali vile. Rwanda ikitoka nani atabakia pale? Nani atabakia? Ndio maana naambiaka wenzetu hivi, msikuwe mnafanya siasa ya fanatisme na msikuwe mnafanya siasa ya kuja kujimimi mimi. Hapana, mkuwe mnaonyesha vile vitu vyenye autorité morale wenu wanapanga. Wale autorité morale wenu amuwazidi, sisi hatuwazidi hapa, hapana. Wanajua kutuzidia. Na autorité morale wako akisema kitu unapaswa kuobey, ndio siasa.
Haya, huyu ni bwana Isa. Wakati Isa akizungumza hivyo, tusikie bwana Nyange Eljila naweza kusema nini. Bwana Nyange, ukifata Miruho alionyesha kwamba Angola ilitambua nani mwenye anampiganisha vita, naye akamcontourner bwana Baindulu anaapuye. Maintenant wakati watu wanataka kusema kwamba Kongo inapana mali yake, Angola tangu Savimbi afariki wamekuwa huru. Sasa wakati yeye Felix Antoine Tshisekedi anaona naye kwamba hii njia Marekani, kila mara tusema Marekani ndio anatupiganisha. Sasa leo anaweza kuonekana kuwa nyuma ya Kongo kama itawezekana. Sasa kwa nini kushutumu yule ambaye ametaka kufanya makubaliano kupitia Umarekani?
Ndugu mtangazaji, kwanza nikumbushe ndugu yetu Isa kama hakuna siku President Fayulu alisema kwamba yeye anataka atumike na Tshisekedi. Ifo atofautishe vitu kusema kama nilienda kuona Tshisekedi kama ndugu yangu Mkongomani ili kumupropose vyenye vinaweza kutusaidia amani rudie, sio kwamba anakuja kutumika naye. Fadre aanze kusoma vitu mzuri avisikie. Na kia pili, ndugu yangu hapa anasema hivi, ase kama sie hapa, kama sisi hapa tuko nakuja kufanya fanatisme, tunakuja kuigiza hivi.
Mchezo wa kuigiza.
Ndugu yetu anakumbuka kama kuko accord ya Doha entre gouvernement congolais na M23, anasahabu ile pour que akietuambia kama gisi RDC ilisigné accord mu niveau ya Washington pamoja na nani na gouvernement ya Rwanda, yaani M23 inaisha. Sasa leo hii kwanza nilifata media moya, Bertrand Bisimwa anasema hivi, ile maaccord haibahusu nabo habatatoka. Na wala Bisimwa yeye Isa hata katala kama Bertrand Bisimwa iko Congolais. Parce que anasema M23 ni bapante ni Rwanda. Sasa saa hii kama M23 ingali mwa nchi iko nafanya nini? Na kama anasema kama M23 ni Rwanda, pourquoi kungali accord hapa? Na ministre wa nani wa secrétaire d'État américain alisema hivi saa signature kama kuko accord de Doha yenye ina considérer que M23 na gouvernement congolais. Au moment où Isa yeye anakuya hapa anakuya tuambia kama ile nani ba M23 habiko tena gisi tu accord ilikuwa signé entre le Rwanda et la RDC. Ni rappeler hivi, mkubwa Patient Migo alisema kweli hamuwezi enda kusigner accord wakati Assemblée nationale haikujifunza kile kitu. Kwa nini Assemblée nationale iko pale? Kila question yenye inahusu nchi yetu, kila jambo lenye linahusu nchi yetu haliwezi enda kukua tu batu banasaini tu mikataba, linapashwa pita kwa Assemblée nationale, badéputés banalisoma, banaangalia kama kweli linafaa na RDC tutajipata mwano. Baada ya hapo linafika kungazi ya juu ambayo ni présidence. Président anaitika, anasigner ile nani. Sasa leo President Felix alilamuka tu na batu yake bakaribu yake, sijui kama walimshauria kitu gani, anapeleka directement batu banaenda Washington, banaenda kusigner. Na kurappeler hivi kama mu interview yenye balifanya RTNC na nani na ministre wetu wa affaires étrangères Therese alisema hivi, question ya justice haina poids mwa hii accord, pour dire que Rwanda anaweza simama kesho anafanya vyenye anataka Na hakuna mwenye atampoursuivre parce que haiko attaqué. Ulisema pale kama Donald Trump alisema maneno yenye alisema kukinywa na yenye ilikuwa signé, ya wapi yenye tutakamata? Na cha kufuatia ni hiki. Batu tukuwe naelewa hivi. Kama Etats-Unis iliingia mwa ile kitu, c'est parce qu'il iliona maintérêts zake ziko menacées. Na ni Etats-Unis ndio inatupiganisha parce que wenye walikuwa na entêté Rwanda ni banani? Ni Etats-Unis. Sasa M23 oh ni Rwanda. Sasa benzetu banashindwa kutofautisha bitu. Ndio ningependa bandugu yetu ba UDPS benye bako na gérer nchi bajaribu kutofautisha vitu na basikuwe nafanya vitu juu ya sentiment na juu ya kuprotéger pouvoir. Hivi yenye wanafanya ni juu ya kuprotéger pouvoir yao ya UDPS, ce n'est pas pour le peuple congolais.
Voilà. Huyo ni Bwana Jile ambaye yeye anaona hayo makubaliano ni watu wanataka wachunge utawala wakingie utawala wao usiwatoke mikononi. Haya, wakati Bwana Jile akitaja hivyo, ukisoma hata mapadri wa Katoliki na pia OSC wamekubali haya, wamesalimu haya makubaliano wakitaja kwamba wanangoja matokeo yake, lakini pamoja na hayo wakingali wanaenda katika msimamo wao wa ile meza duara ambayo inaweza kukutanisha wakongomani kwa mazungumzo. Bwana Sere Malega, eske wakati nyinyi mngali mnasema kwamba ni mchezo, me CENCO yenye leo iko nafanya madémarches na SSC, wanaona kwamba kunaweza kutoka matunda mazuri, unafikiri nyinyi ndio mnakuwa na vision kushinda hao wengine?
Tunashukuru kupewa tena parole. Mbele tujibie kwenye swali ya kwako, tuhakikishie population congolaise yenye kuna tusikia sahi. Raia wa Uvira, sisi tuko wafanya siasa, hapana wa kutâtonner. Na quelque part uliuliza eske mtu akidéforme jina ya mtu mwingine juridiquement est-ce que kuna problème? Mais je vous dis, l'union sacrée contre la nation ou l'union sacrée pour la nation haiko jina, c'est une idéologie. Parce que c'est ni ka plateforme politique ka président de la République kenye kalikuwa créé pour des raisons politiques na yuko namsaidia kwa kuangamiza Wakongole. Parce que kama naestime kama Amerika leo ndio naweza leta amani Mkongo na tuko na FARDC na wazalendo benye hapendi kuéquiper na kuwatengeneza mzuri pour que bamalize vita, moi je suis en train de regretter. Deuxième chose, est-ce qu'il y a la contradiction entre nous le parti politique na bwana Moïse Katumbi ambayo ni président national wa chama yetu ya Ensemble pour la République? Mais je vous dis non. Je vous dis, Moïse Katumbi, c'est un citoyen. C'est un citoyen qui peut donner ses déclarations bila kuengager parti. J'ai sa déclaration ici. Je lis deux phrases. Anasema, je salue le président Donald Trump, dont les efforts de médiation ont permis la signature à Washington d'un accord de paix entre la RDC et le Rwanda. Cet accord ouvre enfin une lueur d'espoir pour l'Est de notre pays longtemps meurtri. Deuxième phrase, anasema depuis des années, nous ne cessons d'affirmer que la paix véritable ne se construit ni avec les armes, ni dans la violation, mais par le dialogue, justice et la bonne gouvernance.
Voilà, phrase mbili hizo.
Je pense avec kama unafuata phrase ya kwanza anasema je salue et non mon parti politique salue. Et comme il dit que je salue, il n'engage pas le parti. Vous avez demandé est-ce qu'il y a des juristes ici. Je suis en train de faire le droit à l'université, c'est-à-dire je connais ce que je dis. Et donc, Moïse Katumbi n'a pas engagé le parti politique, mais il a donné sa déclaration comme un citoyen congolais. Moi, c'est le Marega, je puis donner aussi ma déclaration, na pas na opinion ya kwangu, yenye haita engagé parti yangu, même si je suis le porte-parole du parti à Uvira. Et donc, moi, je suis en train de kulever l'équivoque, ya kusema tukue nyuma ya autorité morale. Chez nous, d'ailleurs, il n'y a pas des autorités morales. Et le président national de mon parti n'est pas l'autorité morale. Parce que chez vous, vous estimez que autorité morale ndo anakuaga yulu ya akili ya kwako, mais nous, ce n'est pas comme ça dans la politique.
À la question, ku question bwana.
Moïse Katumbi ko sawa sana mieux, c'est un camarade, quoi qu'il est président national du parti, parce que shie ndo tulimchagula ikale pale. Alors, par rapport à question ya kwako, la CENCO et l'ECC banatoa déclaration yabo nabo, mais yenye iko emo madoute, parce qu'ils sont en train de supposer est-ce que hivi venye vinafanyikana vinaweza vikasaidia kuleta amani Mkongo.
Et donc hautaniambia kama nabo baliaffirmer kama ili nani hii accord italeta amani mu Congo, mais sont en train de penser est-ce que bitawezekana. Mais qu'est-ce que ukifata mwisho ya hii déclaration ya Moïse Katumbi, il fait référence, anafanya référence toujours kama Bakongole, même si tunaweza enda tuko tunahangaika kule kote kwenye tutapata solution ya problème, tunapasha kurevenir ku dialogue yenye iko inclusif, yenye ilikuwa prévu na Senko pamoja na ECC, que sisi wote Wakongole tuikale fasi moja, tuoneshane: Tshisekedi, qu'est-ce que tu as fait? Kabila, qu'est-ce que tu as fait? Nangaa, qu'est-ce que tu as fait? Kamerhe, qu'est-ce que tu as fait? Monsieur Bertrand Bisimwa, qu'est-ce que tu as fait? Moi Moïse Katumbi, qu'est-ce que je peux faire? We Martin Fayulu, qu'est-ce que unaweza faire? Et les autres. Et donc ce n'est pas que soit kwenda kutafutia amani ya Congo Amérique, haiko kwenda kuitafutia Doha, mais amani ya Congo iko kati ya Wakongole wao peke, bwana Moise Magari.
Merci beaucoup bwana Gregoire, bwana Sele Marega. Wakati huo Gregoire atatupatia anasikia nini Gregoire? Ninayua ulisikia je salue, na anasema kama hii signature inaonyesha liwe siyui, wakati anasema inaonyesha mwangaza. Wewe kwa upande wako kama politicien, anasema je salue, anasema pia inaonyesha mwangaza. Est-ce que vraiment pale unaweza kusema kama ijapo mwile deuxième paragraphe alikuwa kusema kama donc nchi inaweza kuwa na mazungumzo, est-ce que d'abord haiko pour na ile masignature ama haiko pour?
Nadhani haiko hata kesho ya kushinda watu biko nalalamika. Inaeleweka na iko wazi. Moise Katumbi iko d'accord. Iko saa vile tu balikuwa nasoma hii draft kwanza ya hii accord na Felix. Iko d'accord, anaiappuyer, anaipenda 100%. Maana hakuna hata kidogo, hakuna hata chembe chembe yenyewe ilibakia. Donc wenzetu ba ensemble bote wanapaswa kujialigner derrière, anasema haiko autorité morale wabo, camarade président wa parti yao wanapaswa kujialigner directement parce que inaonesha mara ngapi alipenda. Na akisema yeye nani? Yeye président wa ensemble. Ni yeye président wa ensemble. Felix akisema mi Felix, anasema yeye Felix président wa UDPS, président wa République ya Congo. Kwa hiyo hawezi sema ke si hawa président yuko wawili, hapana. Ni yeye ndio président wa ensemble, ndio maana alisema vile. Na par rapport, ndugu mtangazaji, hata niseme niko naguswa sana juu ya hii accord yenyewe ilikuwa signé. Niko naguswa na jambo moja tu, hii ya kutraquer FDLR. Nadhani Birua kutupatia mwangaza. Hii ya kutraquer FDLR, jua ni huko nairukia. Hii ya kutraquer ma groupe armé, bakaciter FDLR na zingine. Hii zingine ni banani? Na kusema hii accord wanaonyesha mara ngapi kwamba après hii accord ikikuwa respecté bataingiza tena M23 mu armée ya Congo.
Mais conditionnel.
Conditionnel aye. Na nini?
Nyinyi wa politicien ndio mnatumia français yenu intégration conditionnelle, kama bwana Miru alisoma ile.
Nadhani ndio niko na kuonesha hakuna. Nadhani kama peut-être mwezetu wetu kuna hapa watatuonesha tofauti na hii yenyewe unasema. Vraiment ni huzuni sana. Ni kusema kwamba hii accord yenyewe ilikuwa signé le 27, ni kuomba tu Wakongomani tuwe makini. Parce que le 23, hii ya le 23 mars, hii M23 tuko nasema leo ilikuwa accord. Na tena Uganda ilisigner accord na Congo. Hatuita tokea nini? Ile 27 juin ni ingine accord tena ilikuwa signé. Isikie kuwa ingine mlipuko yenye itakuwa tena kesho, isikuwe M23, ikuwe le 27 juin ingine mouvement ambayo itakuwa.
Merci beaucoup. Tusome kwanza wasikilizaji wetu. Bwana Ngamanya Pamba Herve akiwa Nyamianda anasema accord ambayo inatoka kufanyika pa Amerika siyo kwa avantage yetu sisi Wakongomani, ila ni kwa Rwanda, wala haiwezi kamwe kutuletea amani. Tunapenda kuwe na dialogue ambayo itaweka Wakongomani wote pamoja. Herve Nyapamba huyo. Kumekuwa anasema jambo ndugu mtangazaji, chama tawala haiwele kama accord zao zinakuwa za kudistraire na kudanganya raia, sababu couches zote haziko représentées. Jacques wa kikao cha kahawa Avenue Fizi. Aumba Salumu anasema niulizie mtu wa UDPS kama hii accord njo italeta amani ya kudumu. Je, zile zingine accord za mbele Zilileta solution gani? Hakuna kitu, ni accord ya kuchekelea Kongo tu. Kumekuwa mwingine Erasto Janvier Erasto Rusachi anasema sie bakongomani tulisha signer sana maaccords, ila cha ajabu kumwisho aukosaki tena vita. Je, kwa hizi itakuwa hivi hivi tena? Badéputés balamuke bafuatilie pouvoir en place vizuri, isikuye tena rudilia muile ile hali ya mbele. Kumekuwa na nani huyu msikilizaji mwingine anasema, jambo mtangazaji, swali yangu ni hii sasa, kuheshimu mkataba wa kulinda mipaka wa kila nchi. Je, wageni walio nje ya nchi yao watabaki huko aliko ama watapewa ruhusa ya kurudia makwao? Pia kwa nini maraisi wote wawili hawakwenda malizia kuweka saini yenyewe? Mengine tutarudilia. Wakati tukizungumza hayo, tumsikilize kwanza Bwana Miruo, yeye ni wa Relation Internationale. Bwana Miruo, naona kwamba Bwana Grégoire Lapens, c'est comme si yeye mako ce qu'il voit dans l'accord ni traque ya ba FDLR. Ndio yeye anasema mimi sielewi. Sasa naweza kuuliza wewe kama nini unaelewa wakati wanasema traque ya FDLR na wanasema na groupe armés non étatiques? Sijui unaweza kutueleza nini wewe kama politologue?
Mtangazaji ana haki ya kuinsister pale, na nilimsoma tangu zamani, sikupenda kusema nigusie ile aspect. Acha kwanza ni conseil wenzetu wa codébatteur wa politicien tuko nao humu kwamba niko na furahi damu ya moto wanakuya nayo. Mtanihurumia kuwakumbusha kama mwa hii plateau depuis ma 2000 combien, depuis 2007 2008 niliwahi kuona watu wa damu ya juu zaidi kuzidia hii. Mtanihurumia kutaja majina kama vile Honorable Claude Misare, Maître nani Msobo Mgorogo, Maître Mzingwa, ndugu Muhivo tulikuwa naye humu, Maître Tuye. Sauti zilikuwa juu zaidi na huenda micro ingefikia kupasuka, lakini wale wote ukiwaangalia parti walikuwa imo ile wakati na leo walitetea sana zile parti zao, wakaonyesha kwamba ndizo zitafanya vitu vizuri, lakini leo ukiangalia wako wapi, utaona wametoka mzile parti zote na wengine wamegeuka kuwa sijui wamejiunga na ndio.
Yaani wamepata mulio.
Sasa mtangazaji, analyse ya ndugu ama inquiétude ya ndugu, umesikia Général Garso wa Museveni anasema wazalendo watamkuta mjia mwenye iko na akili déposer arme. Wakati wanasema FDLR na zingine groupe armé, manake watafika na kugusia kuwazalendo kesho. Parce que mzalendo leo ndio aliharibu plan ya Amerika. Parce que ilikuwa plan ya kusema kwamba Kongo yanguke, Kongo waikate. Kama tunaweza fanya lecture, hata kama hatuwezi pana masubasima kusema kwamba sur base de tel document hatuna ile, lakini kwa lecture haingekuwa wazalendo, haiko tu wa Uvira, mzalendo fasi yote, Kalehe walionekana fasi zingine. Sasa wakati watatraquer FDLR, utasikia kesho wanagusia wazalendo. Kuko ingine aspect anasahau kugusia, wa réfugiés wenye watarudia kutoka Rwanda. Mtangazaji, ni wa réfugiés gani? Unawazia ni Wakongomani wa Hutu? Hapana, ni wanaoongea Kinyarwanda ndio watakuya. Tutajua kuwa identifier kwamba hao walitoka Rutshuru ama kutakuya pia na vague ya Wanyarwanda waje wapandwe huku. Hata hii walisema wamewapatia siku 90. Mwa hii miezi 3 kuna Wanyarwanda watageuka wa M23, wa Rutshuru, wa originaire, wa Minembwe. Sasa hizo hesabu zote, wakati mkongomani ambaye ni mzalendo si wa silaha tu, iko anasoma yale mambo, anasikia machozi makubwa katika roho yake. Na ndio maana ningeambia nimeregretter kuona mtu mwenye kwa pouvoir anaweza kuniambia kama benye nasomaka ni mathéories. D'ailleurs natoka kama nilifika na retard natoka kusoma. Kumbe ingelikuwa vizuri niache masomo tu, kwa sababu ile masomo haitatufaa hata siku moja. Lakini tusahau kitu kimoja kenye Kongo ilikimbilia yeko bakasahau. Kongo haingekimbilia Amerika bila kuexploiter nguvu za wazalendo. Kongo ingepashwa kwanza kuexploiter parce que sur le plan formel bilikuwa vinajulikana kwamba Kongo haiwezi kaappuyer bazalendo.
Ndiyo condition wako nayo ku niveau international. Lakini sasa Kongo ingeitumikisha njia ya chini kwa kusapoti wazalendo, wangedéloger watu hapa Bukavu, haikukuwa nguvu hata Goma. Même leo vinaweza vikafanyika. Kitu kingine, Kongo haikuexploiter relation yake na Chine. Kongo haikuexploiter relation yake na Russie. Angalia Président Traoré leo. Jet privé ya président wa Russie kona kuya mukamata na bana muescorte na zingine. Kuko nini Burkina Faso pour que Russie one avantage Burkina Faso, isione avantage mwa hii Congo? Kumbe twende kwanza. Professeur Moela Chiembe mwenye alimfundisha cours ya relations internationales 1 2, pratique diplomatique na mengine, alituambiaka kwamba kuna wakati mwingine usikimbilie kujuger kitu kingali kumwanzo, uangalie kwenye kitafikia. Mimi najua kwamba kwa hali yenye tuko tunaona na hali tunaona wafanya siasa wako na jouer tu na matermes. Tunaona jana mwenye alisoutenir jana AMP, Alliance pour la Majorité Présidentielle, leo anaanza négliger Union Sacrée, alors que jana yeye alikuwa mu AMP, leo anaonyesha kama vya wenzao vinaharibika, ijapokuwa hapa hapa wenzao ndio balicritiquer jana AMP. Kumbe siasa ya Kongo, mtangazaji, ni vitu havieleweki, kwa sababu yawezekana hatuna watu wenye watasaidia Kongo kwa siku zijazo.
Asante bwana Patience. Nafikiri bwana Patience usife moyo, kuna watu wataisaidia, hawatakosekana, na inakuambia kwamba usiwe na hofu wakitraquer FDLR, wazalendo wanasimama imara, la mort ou la patrie, tuko nao watoto wetu, na hata na wewe mzalendo ukingali utavala na wewe siku wakati Amerika itakuwa sema traquer, nafikiri hata wewe utavala.
Ndio hawezi kosekana, mtangazaji. Nchi ni ya souverain primaire.
Mimi ni mzee tu, mzee ndio utanikataza tu.
Hatutakubali. Ndio, hatutakubali.
Naona Gregoire yeye hata hivi ataenda yeye.
Asiogope.
Haya, turudie kwa bwana Bahindulwa. Bwana Bahindulwa, kwa kweli wakati bwana Gregoire yuko na hofia na Miruo na anaweza sema eske kesho hawatakuya kugeuka wazalendo. Wazalendo tunawaita wazalendo pia wanakuwa na terme nyingine, labda niwe nidanganyika, ba réserviste. Eske Bahindulwa, tunaweza kuwa na woga si wakongomani kwamba kuko mtu atakuja kuchokoza wazalendo wetu?
Bwana mtangazaji, mbele ya kujibia swali lako, nitaambia ndugu Nyange wa SID kama asikuwa analeta maconfusion. Yeye anasema kama sisi tunaongea na M23 Doha, kisha anasema kama Etats-Unis ndio ilikuwa inatupiganisha. Kama Etats-Unis ilikuwa inatupiganisha na tusha signer maaccord na Etats-Unis, nani mwenye atasema tena? Bwana Nyange. Maana yake hakuna mwenye atasema. Kwa maana Etats-Unis ni puissance kubwa sana. Msikuwa mnakosa kuambia watu. Etats-Unis ndio yenye iko na dunia kwa leo. Na Kongo ni mwanamke mzuri. Senye tunafia sisi ni nini? Ni mali yetu. Kongo ni mwanamke mzuri, tunafia mali zetu. Na kizani kuhusu swala la wazalendo, bwana mtangazaji, mimi sioni mtu mwenye atakia piga wazalendo. Chef de l'État anashimama ku niveau ya Nations Unies kusema juu ya wazalendo. Sasa wewe nani utakia piga? Ile tukwe tunaambia watu kwa ukweli, hakuna mtu bwana Lapenzi atawatosha. Kenye kinaweza watosha ni processus yenye inaweza kuwa, kwa maana watu wameingia wanapaswa wapate mafunzo, na wale wenye wanaweza kuwa wanastahili kuwa na kena mkijeshi waenda kijeshi, na wale wengine ambao wanaweza kuwa wanaweza enda kiraia wanaenda, lakini hakuna mtu yoyote yule atakuya tosha sema wazalendo. Haiko, iko wapi? Na kwa nini mnaweza tetea wa FDLR? Est-ce que wa FDLR ni wa Congolais? Wa FDLR wanatusaidia nini mwa nchi yetu? FDLR inatusaidia nini sisi kugangania FDLR? Kama wanasema kama FDLR irudie kwao, haina problem, acha warudie kwao. Kama ndo kwenye sisi tutakwenda kupata amani yenye kudumu, so warudie kwao.
Merci beaucoup bwana Bahindulwa.
Wako na maana gani kwetu?
Bwemere Kamina wa Banakyo anaandika ata Etazini kamate minerais yote ya Kongo, bora vita ikome, kwani sisi wakongomani tulishachoka sana. Bwemere Kamina naona kwamba acha Amerika naye akule. Lakini sasa wapendwa, naona kwamba wakati unatupa kisogo.